The entire
Kungali na dukuduku kuhusiana na ni mwelekeo upi serikali itachukua katika kutekeleza ripoti ya Waki. Je, itakuwa ni mwelekeo wa mahakama ya Hague au mahakama maalum humu nchini? Kutokana na hayo, sasa imekuwa ni mshawasha serikalini, huku mawaziri wakijiandaa kwenye mkutano wa baraza la mawaziri hapo kesho, na ikitegemewa kuwa nyufa zilizoanza kuchipuza tangu wiki jana zitaendelea, kwani misimamo ya mawaziri imekuwa tofauti. Haya yanajiri huku asilimia 68 ya Wakenya kutaka washukiwa hao kusukumwa katika mahakama ya Hague huko Uholanzi, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Synovate.
Kenya went into crossroad because of the two principles. Na sisi tunajua namna hiyo, and everybody was involved from the highest to the lowest. Ni afadhali tusameane, ukweli usemwe, na kutoka hapo tuendelee kufanya kazi pamoja.
What you can deal with nationally, please deal with it, because it will take longer and a more protracted process for people with the lowest responsibility to be taken to The Hague.
Na wakizungumza kwenye mikutano tofauti, baadhi ya viongozi wanaendelea kusisitiza mkondo wa Hague wakidai kuwa hawana imani na taasisi za sheria humu nchini.
Hata ikiwa namna gani, yule alifanya makosa, lakini hatuwezi tukasema, na tunajua ni makosa ilitokea wapi. Tunajua kila mmoja wa Kenya alijua pahali makosa ilitokea.
Investigation ya ICC ikikamilika, hakuna haja ya President Mwai Kibaki ama Prime Minister Raila Odinga kusema kwamba wangojee washikwe.
Aidha, inaonekana mjadala huo kuchukua mkondo mpya, hasa baadhi ya viongozi nao kubuni bahasha wanaodhamiria kuiwasilisha kwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Hague, Moreno Ocampo.
Kuna bahasha nyingine tunaenda kuitoa na ushahidi ya kutosha, na tayari kuna email tumeandikia Ocampo kwamba tuko safarini, tunaleta bahasha nyingine, na tunangoja sasa majibu kutoka kwake.
Na baada ya idadi kuu ya Wakenya kutoa hatima yao hii kusema kwamba wao wanategemea mwelekeo wa Hague kwa washukiwa hao, kinachosubiriwa sasa ni hatima ipi ambayo itakayotolewa, hasa baada ya baraza la mawaziri litakapokutana hapo kesho na kutoa mwelekeo kuhusiana na swala zima la washukiwa hawa wa ghasia za baada ya uchaguzi. Je, itakuwa ni Hague ama kubuniwa kwa mahakama maalum humu nchini ili kuangukia kisheria washukiwa hao? Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.